Nikukaribishe mpenzi msikilizaji wa simulizi inayoruka hapa kutoka Justine Online. Msimuliaji wako sio mwingine ni mimi hapa Justine Online. Nina wasaa wa nusu saa kukusimulia yaliyojiri kutoka katika simulizi yetu ya Chungu Chenye Utata. Yes. Naam, mpenzi msikilizaji wa Justine Online, tunaendelea mahali pale ambapo tulipoishia. Tumeona kwamba bibi yule waliweza kumtafuta kuhakikisha kwamba lazima apatikane juu ya vitu ambavyo vilivyotokea kwa ule bibi. Wanakijiji walikosa kabisa imani naye. Ningependa kusimulia huku kukumbusha tu hapo nyuma kutokana na mambo ya hapa na pale, lakini nitapata wasaa huo wa kukuhabarisha vizuri ya kwamba ninazungumzia kitu gani kwa wale ambao hatukuwa pamoja. Hii ni simulizi ya Chungu Chenye Utata. Inasimulia kuhusiana na habari ya bibi aliyeweza kushangaza kijiji alichokuwa anaishi kufuatia kwamba kupokea malalamiko ya kutumia chungu chenye maajabu, chungu ambacho kiliweza kumshtua kila mwanakijiji aliyepata habari hizo. Aliweza kushangaa ya kwamba kuna chungu gani chenye maajabu kiasi cha kwamba kuweza kuzua taharuki, watu kuweza kushangaa ni nini ambacho bibi huyu anajihusisha nacho. Hii ni habari ambayo ilizua utata mkubwa sana, kwa maana ya kwamba bibi anatumia chungu ambacho chenye uwezo wa kupika chakula pasipo hata kuwekwa jikoni. Haya ni maajabu makubwa sana, mpenzi msikilizaji. Ukijaribu kukaa, kuangalia, kufikiria ya kwamba kitu kama hicho ni ngumu sana kutokea, lakini kwa bibi huyu ilimkuta. Anatumia chungu chenye maajabu yake, chungu ambacho kimeweza kuzua taharuki kubwa sana katika kijiji alichokuwa anaishi. Sasa chungu hicho ilifika pahala wanakijiji waliweza kutafuta namna gani ya kuweza kumdhibiti huyu bibi, kutokana na kwamba walimuhisi ya kwamba anaweza akawa mchawi. Kama si mchawi, basi atakuwa ana mazingira fulani ya kiuganga uganga ambayo aliokuwa anafanya huyu bibi. Wanakijiji walikasirika na walikaa kikao kuhakikisha kwamba wamfanye kitu gani bibi huyu, na walikubaliana kwamba wakimpata huyu bibi waweze kumuua, kwa sababu hawakuweza kukubaliana na habari ya kuishi na mtu ambaye anadhaniwa kuwa ni mchawi. Hayo ndio yalikuwa makubaliano ya wanakijiji wale ambao walikaa kikao, waende nyumbani kwake kwa ule bibi anayemiliki hicho chungu chenye utata, kisha waende wakamdhuru, wakamfanyia fujo na kuhakikisha kwamba wanapoteza kabisa uhai wake. Usiku ule wanakijiji baada ya kukubaliana waliweza kwenda nyumbani kwa ule bibi, na walipofika, bahati mbaya hawakuweza kumkuta, kwa maana ya kwamba bibi aliweza kupokea taarifa kupitia chungu chake kile chenye utata alichokuwa anakitumia, ya kwamba kuna watu wabaya wanakuja nyumbani kwake, na iwapo watafanikiwa kumkuta basi wataweza kumzuru na kumfanya bibi huyu apoteze maisha kabisa. Bibi aliweza kukitii kile chungu na aliweza kukimbia usiku ule. Wanakijiji baada ya kufika katika ile nyumba na kugundua kwamba hakuna mtu anaishi mule ndani, waliweza kuingia porini na kuweza kutafuta, kwa sababu walijua kabisa kwamba bibi huyu kama amekimbia usiku huu, hakuna mahali popote ambapo anaweza akakimbilia zaidi ya kuelekea porini. Kitu ambacho kilikuwa ni kweli, bibi huyu alikimbilia porini kwa sababu hakuwa na mtu wa karibu kusema kwamba angeweza kukimbilia kwake. Lakini hata kama angefanya hivyo, basi ingekuwa ni hatari sana kwa mwenyeji wake. Tunaendelea pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Bibi alikuwa anakumbuka jinsi ambavyo aliweza kufanikiwa kukipata kile chungu ambacho kimemletea shida, kimemletea matatizo mpaka kufikia hatua ya kuikimbia nyumba yake. Yote hayo yamesababishwa na kile chungu chenye utata. Bibi alikumbuka mbali sana. Bibi alikumbuka mazingira ya jinsi ambavyo alifanikiwa kukipata kile chungu. Nadhani nilisimulia hapa, hivyo nimerudia tu kwa muhtasari ili kuhakikisha kwamba kama wewe ni mgeni, ni mtu mpya ambaye ndo unakwenda kuisikiliza simulizi hii, basi nisikupite. Tunaendelea. Mahali tulipoishia ni pale ambapo bibi aliwakaribisha wageni katika nyumba yake, na wageni hao walianza kumfanyia uchunguzi kujua ya kwamba bibi anatumia njia gani ya kupika chakula haraka zaidi mpaka kiwango ambacho wao wageni kama wageni kimewashangaza. Hivyo walianza kumfuatilia. Na kama unavyojua mpenzi msikilizaji, nyumba za vijijini ni nyumba ambazo zimejengwa katika mazingira ambayo sio salama sana. Yaani tofauti na nyumba zetu ambazo zimejengwa kwa block hizi. Nyumba nyingi zimejengwa kupitia udongo mfinyanzi, nyumba za udongo kiufupi. Kwa hiyo kulikuwa kuna matobo matobo mengi ambayo yamewekwa, mengine kwa ajili ya kupitisha hewa, kwa sababu nyumba nyingi za vijijini hawana uwezo wa kuweka madirisha ya kisasa, hivyo wengi wanaacha baadhi ya matobo kwa ajili ya kupitisha hewa. Basi bibi wakati yuko ndani anafanya utaratibu wa kuandalia chakula wageni wake. Huku nyuma wageni walimchunguza bibi yule kwa kuchungulia dirishani, hususan kwenye baadhi ya matobo yaliyokuwa yanaonyesha kinachoonekana ndani. Basi waliona bibi akiwa amechukua vile vyakula ambavyo alivyokuwa anataka kupika. Mchele, ilikuwa ni mchele. Akachukua mchele ameweka kwenye kile chungu, kisha akaweka maji katika kile chungu chake. Baada ya hapo alifunika pasipo ya kuweka jikoni. Maajabu, ndani ya dakika moja chakula kilianza kutokota, moshi ulianza kuvuka, yani ule mvuke wa moshi ulianza kufuka kutoka katika kile chungu. Wageni walishangaa sana kwamba inakuwaje moto, yani chungu kinakuwa na maajabu namna hii. Ni vitu ambavyo viliwashangaza katika macho yao, kwa sababu hawakuwahi kufikiria na hawakuwahi kukiona. Ni kitu ambacho kilikuwa ni surprise katika macho yao kwa mara ya kwanza kushuhudia bibi huyu akipika chakula kupitia chungu ambacho hakijawekwa kwenye jiko. Kwa hiyo chungu kilikuwa kina uwezo wa kuchemsha ama wa kupika pasipo hata kukiweka kwenye moto. Ilikuwa ni habari ya kushangaza. Wageni hawa waliposhuhudia vile waliweza kutetemeka. Waliweza kutetemeka na waliogopa sana. Walitamani waweze kuaga siku hiyo kwamba bibi, sisi tunaomba tuondoke. Yani ni mawazo yao kwa wakati ule, lakini waliweza kushauriana ya kwamba wasifanye papara, wajifanye kama hawajaona kitu chochote kinachoendelea mahali pale. Basi Bibi aliweza kuandaa chakula kisha akatenga pale kwa wageni wake, akakiweka kile chakula. Lakini wageni walikuwa ni watu wa kusita sita. Bibi aligundua kwa nini wageni hawa wanashindwa kula chakula changu. Aliwauliza, mbona mmekuwa na wasiwasi, mmekuwa mna hofu? Na wapeni maji mnawe muweze kushiriki na mimi katika kupata riziki, lakini kwa nini nyinyi kama nyinyi mnaonekana hampo pamoja nami? Mmoja wao alijibu, bibi, sio kwamba tuko pamoja nawe, tuko pamoja nawe na sisi hatuko vizuri, yani mimi na mwenzangu huyu hatujisikii vizuri, matumbo yetu hayako sawa, yani tunasikia tumbo yakiwa yanasumbua, na hususan usiku wa jana tuliweza kuharisha sana, kwa hiyo matumbo yetu hayako vizuri. Bibi aliwauliza tena, jamani, hivi mnachokiongea ni kitu cha kweli au mmekitengeneza kwa muda mfupi uliopita? Kwa sababu nimewaambia kwamba naelekea ndani kwenda kuandalia chakula, nanyi mkasema sawa. Kama kungekuwa kuna mabadiliko yoyote mngeweza kuniambia, mimi nisingeweza kuandaa chakula hichi. Sasa mnaposema kwamba ghafla mnashindwa kuweza kushiriki pamoja nami chakula hiki, kiukweli nitashindwa kuwaelewa. Lakini pia hamtakuwa mmetenda haki, hamtakuwa mmetenda haki kwangu. Kwa hiyo nawaombeni, please, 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 tafadhali, tafadhali, nawaombeni mshiriki pamoja nami hiki chakula. Kupitia maneno haya, na anayeongea ni bibi mzee. Kwa hiyo wao kama wao wakajisikia aibu, ilibidi waweze kushiriki kula kile chakula. Kweli walikula, na baada ya kula kile chakula walimuomba bibi waweze kuzunguka kidogo mazingira ya pale katika ule mji ambao bibi yule yupo. Bibi aliwaruhusu, hakujua kwamba kuna kitu gani ambacho kipo ndani yao. Wale vijana baada ya kutoka katika mazingira yale waliweza kuzungumza mambo mengi wakiwa wako wao kama wao, bibi hayupo. Jambo la kwanza kabisa walishauriana kwenda kuwataarifu watu, kuwaambia kwamba bibi huyu anayo mazingira ambayo hawayaelewi, na moja kwa moja walikubaliana kwamba yale yatakuwa ni mazingira ya kishirikina, kwa sababu katika mazingira ya kawaida hakuna kitu kama hicho, haijawahi kutokea. Tangia wao wanazaliwa mpaka wanafikia makamo yale hawakuwahi kusikia habari ya chungu chenye utata kama huo ambacho kina uwezo wa kupika. Hawakuwahi kusikia habari hiyo. Kwa hiyo walikubaliana kwamba waweze kuondoka na waweze kwenda kuwataarifu watu. Walikubaliana hivyo, na baada ya kutoka wale vijana hawakuweza kurudi pale. Walisamehe kila kitu ambacho walikuja nacho pale kwa ule bibi. Walisamehe nguo pamoja na vitu vingine mbalimbali. Hivyo waliondoka tu. Na walipotoka pale walielekea huko katika mji wao ambako walipokuwa wanaishi. Huko walieneza habari ya kwamba yuko bibi ambaye anatumia ushirikina kwenye upande wa mapishi yake. Yaani anapika kupitia chungu tu ambacho yani anapika kupitia chungu pasipo moto, pasipo chochote. Wale vijana waliondoka na wakaeneza hizo habari sehemu mbalimbali, na habari zilifika mpaka katika kijiji chake kwamba yuko bibi ambaye anapika, anafanya mapishi kupitia chungu chake, na bibi huyu anawezekana ni mchawi. Yani ndio maneno ambao wale vijana waliokuwa wameeneza. Habari zilifika mpaka kwa mwenye wale viongozi wa kijiji, na hatimaye viongozi wa kijiji waliweza kumuita yule bibi, kumuuliza vizuri kwamba una nini ambacho unakitumia, inaelekea una kitu cha kitofauti ambacho kinasadikika kuwa ni ushirikina. Walimuita huyu bibi kwa ajili ya kuhitaji ushirikiano naye kwamba aeleze anatumia kitu gani hasa ambacho kimezua taharuki. Kwa mara ya kwanza walipomuita bibi, bibi hakutaka kutoa ushirikiano wa kutosha pamoja nao. Bibi alikanusha hizo taarifa kwamba hahusiki nazo, hahusiki na hizo habari. Na baadhi ya viongozi waliomba waje kwa bibi kwa ajili ya kuweza kufanya ukaguzi kuona kwamba je, ni kweli anajihusisha na hayo mambo ya kishirikina au la. Waliweza kufika kwa bibi kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi. Bibi huyu kuogopa kwamba anaweza akadhalilika, alichokifanya ni kuhakikisha anakificha kile chungu, na kweli alifanikiwa kukificha hichi chungu kwa sababu hakuhitaji kupata matatizo kwa wakati ule. Kweli alificha kile chungu. Wanakijiji wale baadhi ya viongozi waliotumwa kwa ajili ya kuja kufanya msako kwenye nyumba ya bibi hawakufanikiwa kukiona. Hivyo alirejesha habari kwamba hizo ni habari za uongo, sio za kweli. Lakini pamoja na hayo wale vijana waliitwa ambao walieneza hizo habari waliitwa moja kwa moja waje waseme ukweli, kama kweli huyu bibi anajihusisha na imani hizo, waje watoe ushahidi. Kweli wale vijana walikuja pasipo kuhofia kwamba huyu bibi ametukarimu, ametufanyia 1 2 3. Walikuja kwa ajili ya kutoa ushahidi, na kupitia ushahidi huo ulionyesha moja kwa moja kwamba huyu bibi ni kweli anajihusisha na imani za kishirikina. Basi kutokea hapo ndipo sasa moja kwa moja ilipowafanya wanakijiji waweze kuamua ya kwamba waje nyumbani kwa yule bibi na kuweza kumzuru. Kwa kusema hayo bibi, kwa kukumbuka, manake hizi habari ninazoziongea ni pale bibi alipokuwa amekaa kwenye mti akikumbuka kwamba kile chungu kimekujaje kujaje kwake. Lakini inaonyesha wazi kabisa kwamba huyu bibi hakuwa mchawi, kama ni kweli ulinifuatilia kupitia simulizi inayokuja, kwa sababu bibi huyu alikiokota hichi chungu kwa mazingira fulani ya kutatanisha. Hakikuwa chungu chake na hakujua kwamba hichi chungu kilikuwa kina maajabu. Hakujua, yeye alijua kwamba ni chungu kama viungo vingine. Alipofanya hivyo, baadaye alishtuka akiwa amezungukwa na watu, amezungukwa na wanakijiji. Wapo ambao walikuwa wanasema haletwe, achomwe moto siku tummalize, hatakiwi kabisa kuachwa, huyu bibi anatakiwa kupoteza maisha sasa hivi. Watu waliongea huku na kule, wengine walimtia masingi kuhakikisha kwamba wanamdhalilisha bibi huyu, aachane na tabia hiyo. Lakini pia ndani yao wapo ambao walikuwa wanasema kwamba bibi huyu hatakiwi kuuawa, inatakiwa tuchukue sheria, yani haitakiwi tuchukue sheria mikononi, tumfikishe katika vyombo vya sheria, aeleze, na ikiwezekana ahamishwe kabisa hata kijiji chingine. Hayo ni maneno kutoka kwa wananchi waliokuwa wamemzunguka, na wengi wao walikuwa ni wananchi wenye hasira kali. Wakati wanajibishana jibishana, yupo kijana mmoja alirusha mkuki wake moja kwa moja mpaka kwa ule bibi, na ni kweli kabisa ule mkuki ulifika kwenye tumboni mwa ule bibi, ulitoboa ile kanga aliyokuwa amejifunga na ulizama moja kwa moja katika tumbo la yule bibi. Wa pili naye alifanya hivyo. Wapo waliokuja na magongo makubwa sana wakimpiga kichwani, miguuni. Pamoja na kwamba kulikuwa kuna watu, Waliokuwa wakitetea ya kwamba bibi huyu hapaswi kupigwa, hapaswi kufanya nini, lakini pamoja na utetezi wao haukuweza kufua dafu, haukuweza kufanya chochote. Bibi alipigwa, bibi aligeuzwa kitoweo. Nikisema hivi nadhani kila mtu anajua. Bibi alipigwa, alisulubiwa, aliteseka, mpaka imefika hatua anakata roho mbele za wale watu, anakata roho mbele za wale watu. Bibi aliweza kukata roho, na baada ya hapo, na baada ya kukata roho bibi huyo, wale wanakijiji waliweza kukimbia. Ameshaaga tena dunia, hayupo tena. Hivyo waliweza kukimbia, kila mmoja alikimbia sehemu yake, yes. Kilichoweza kuendelea baada ya hapo, maisha yaliendelea kwa wanakijiji. Wengi walifurahia ya kwamba tumemaliza yule mchawi aliyokuwa anatutesa katika kijiji hiki. Basi maisha yaliendelea, lakini katika siku kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kuna baadhi ya mabadiliko yalikuwa yanatokea katika kijiji ambacho aliuawa bibi huyu. Mabadiliko ya kwanza ni kwamba watu wengi walikuwa wanapoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha, na kila sehemu ambayo kulikuwa kuna inasadikika labda kuna mtu amekufa, amefariki, lazima chungu kiwepo mbele yake. Na chungu chenyewe sio chungu chingine, ni chungu kile kile alichokuwa anakimiliki yule bibi. Ilikuwa taharuki kubwa, na ilifika hatua watu walianza kuogopa. Na miongoni watu ambao walikuwa wanapoteza maisha ni wale waliosababisha yule bibi amefariki, wale wapambe. Habari zilianza kusambaa ya kwamba kuna mauaji yanatokea, na baada ya yale mauaji kinaonekana chungu mbele yake. Na kile chungu akisema wakichukue, hakuna mwenye uwezo wa kukinyanyua. Ni chungu ambacho kinatokea katika hali fulani na kisha kinatoweka. Yaani inapoonekana kwa mtu amekufa, watu wanapokuja kuangalia, yule mtu wa kwanza anakiona chungu kimetokea. Lakini kadri ya jinsi wanavyokuwa wanazidi kuwa wengi, kile chungu kilikuwa kinapotea katika mazingira ya kutatanisha. Wakajaribu kuangalia kwamba wanalitatuaje swala hili. Ndipo wakaitwa wazee mbalimbali, wale wazee wa kijiji naweza nikasema, waje waweze kuchangia mawazo ya kwamba wafanye nini, kwa sababu kwa nini mauaji yanatokea na wanapotafuta muuaji halisi ni nani hawampati, zaidi ya kushuhudia chungu ambacho kilikuwa kinatokea na kupotea. Ndipo tafsiri ikatoka kwa wazee ya kwamba hii ni hali ya kisasi. Chungu hichi kinachotokea ni chungu ambacho kilikuwa kinamilikiwa na huyo bibi ambaye aliuawa kwa skendo za kusingiziwa kwamba ni mchawi. Sasa hichi ni kisasi. Kisasi hiki kitamaliza watoto, vijana, kila hakitaacha mtu hichi kisasi. Kwa hiyo tuangalie namna gani tunaweza tukatuliza ili jambo ili yasije akatokea mambo makubwa. Wakakubaliana kwamba wote wanakijiji wote waweze kukusanyika katika majira ya saa 6 usiku ili waweze kufanya matambiko ya kimila, kuomba msamaha, kuomba radhi juu ya tukio ambalo limetokea.
Basi walifanya hivyo. Wale watu ambao wazee wa imani, imani za kiasili, masuala ya kiasili na matambiko yao, waliweza kukusanyika, kisha waliweza kufanya maombi vile ambavyo wao wanajua katika kuongea na watu wao ili kuhakikisha wanalituliza ile swala. Lakini pia kama jinsi unavyojua wazee kama wazee wana ishara zao wanapokuwa wanafanya mambo kama hayo. Zilitokea ishara za kuonyesha kwamba tatizo limekwisha. Na baada ya hapo walipomaliza kufanya hayo matambiko, hali ilikuwa shwari. Hapakuwa na mauaji ya kiholela yaliyokuwa yakijitokeza kama mwanzo. Mambo yalikuwa mazuri, watu waliishi vizuri, hali ilikuwa safi. Lakini pia walijifunza wazee hawa wakati baada ya kuweza kutoa suluhu ya hilo jambo, kwa nini watu wanakufa, waliweza kueleza kwa sababu kuna baadhi yao walikuwa na uwezo mzuri wa kutabiri. Waliweza kutabiri juu ya habari iliyotokea ya kwamba kwa nini hali hii ya kisasi imetokea, ni kwa sababu bibi huyu hakuwa mchawi kweli, ni kwamba kuna mazingira tu ambayo yalimtokea ya yeye kumiliki hicho chungu chenye utata. Wengi walisikitika baada ya kusikia hiyo habari kwa sababu amempoteza mtu ambaye amepoteza maisha yake kwa kesi ya kusingiziwa, wala hakuhusika nayo hata kidogo. Lakini pia walijifunza mambo mengi pia kutokana na vifo vilivyotokea. Waliua mtu mmoja, lakini vilitokea vifo chungu mzima, watu zaidi ya 20 waliweza kufariki dunia. Naam. Na kutokana na mwisho wa simulizi hii ya Chungu Chenye Utata, kuna funzo lakini ambayo tunatakiwa kujifunza ni kwamba hatutakiwi kuchukua sheria mkononi. Vipo vyombo vya dola, vyombo hivi vitafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanadhibiti hilo swala na mambo yanakuwa mazuri. Naitwa Justine Beatus, msimuliaji wa simulizi hii ambaye nimekusimulia ya Chungu Chenye Utata. Leo tumefikia tamati ya simulizi hii. Lakini pia mpenzi msikilizaji wa Chungu Chenye Utata, tutaendelea na simulizi nyingine kabisa kwa msimu ujao tutakaokuja. Kuna simulizi nyingine ambayo tutakuwa nayo. Sio simulizi nyingine, sio simulizi ya kawaida, bali itakuwa ni simulizi ya kitofauti na simulizi ya kipekee. Inawezekana umesikiliza simulizi nyingi sana, lakini simulizi hii nitakayokuja kuiachia awamu ijayo itakuwa ni simulizi ya kitofauti na itakuwa ni simulizi ya aina yake. Simulizi haitamhusu mtu mwingine yoyote, itakuwa inazungumzia kuhusu habari ya maisha yangu, pale ambapo nilipotoka na jinsi ambavyo ninapopiga hatua ya kuendelea zaidi. Mimi kwangu nasema kwamba Mungu amenisaidia kwa sababu pasipokuwa Mungu nisingeweza kufikia hapa. Na wewe mpenzi msikilizaji ambaye unaisikiliza sauti hii, usingeweza kuisikia kwa sababu mengi yangekuwa yametokea. Si ajabu hata leo hii nisingeweza kufika, ila namshukuru Mungu amenipatia uzima pamoja na pumzi ya bure, silipie hata sentano. Napumua. Mungu ni mwema. Nina simulizi yangu ambayo nitakuja kusimulia na nitakuja kuiachia kupitia hapa hapa Justine Online. Asante.